Galatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema. Sasa moja kitu ambacho nimejaribu kuongea hapa ni kuhusiana na matukio ambayo yamezidi kuendelea katika taifa letu. Ajali zimekuwa nyingi, vifo vimekuwa vingi. Ifahamike ya kwamba sio vifo vyote ambavyo vinaendelea na hasa Tanzania, ajali za magari, vifo vya watu. Ifahamike ya kwamba vifo vyote ambavyo vinatokea sio mpango wa Mungu. Yaani tusije tukajaribu tu kufocus na kudili ya kwamba pengine zinakuwa ni siku zao zimefika, tunasema RIP, rest in peace. Hapana. Ifahamike ya kwamba mwanadamu maisha yote ambayo utayaishi ndio yatakayokuwa na malipo yake. Sasa hapa Mungu anasema kwamba msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Chochote mtu anachokipanda atakivuna. Ukifanya vibaya juu ya watu utavuna hayo hayo. Taifa linapofika mahali linaanza kuwa na matukio ya kushtua, ni wazi ya kwamba mambo yanakuwa yanaendelea pale, yanakuwa yameshamfikia Mungu na Mungu anakuwa automatic ameshachukia moja kwa moja. Kwa hiyo viongozi wetu wote mlio na nafasi mbalimbali, jaribuni kufikiri kwamba ni kwa nini nchi imefika hapa, ni kwa nini matukio ya vifo yamekuwa ni mengi, ni kwa nini vifo na ajali kadha wa kadha na vitu mbalimbali ambavyo haikuwa kawaida, gorofa Kariakoo linaanguka, watu wanakufa, ajali zinatokea za hapa na pale. Ifahamike ya kwamba yote yanakuwa yanatokea hayo, iwe ni fundisho kwetu ya kwamba liko jambo ambalo Mungu anazidi kusema na mioyo yetu ili tubadilike. Sasa tusijibariki tu na kusema kwamba ni kitu cha kawaida. Hapana, hapana, hapana. Tusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari nitaanzia tule mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Mungu akaona kwamba maovu ya wanadamu yamezidi duniani, kila mwanadamu anaowaza moyoni mwake na kulifanya ni ovu siku zote. Bwana akagairi akasema kwamba nitamfutilia mbali. Kwa vifo vyote ambavyo vinaendelea juu ya taifa letu hili, usije ukasema kwamba ni mpango wa Mungu. Taifa linapofika kwenye hali hii ya kuwa linaumia, lina watu wanakufa, wanakufa watu, ajali zinatokea, matukio yanatokea mbalimbali, ni swala la kukaa chini na viongozi mlioko kwenye madaraka mkajifikiria kwamba ni kwa nini hili swala limekuwa hivi, ni kwa nini haya mambo yamekuwa hivi, ni kwa nini haya mambo yamekuwa hivi. Kimsingi tu ni kwamba maovu ambayo yamezidi kuendelea katika nchi ya Tanzania, watu kutekana, watu kuuliwa, watu kupigana na watu wasiojulikana. Wakati ukiangalia kwamba enzi za marais wengine kidogo ni kama afadhali ulikuwepo, ama enzi za Magufuli aliyetoka, ni kwa nini mtu anayeweza kaa anatoka nyuma yeye afanye vizuri, wewe unakuja ushinde kufanya vibaya, watu ndio waanze kutekwa hata kama watu wasiojulikana? Kwani ulinzi polisi wanashindwa kuweka ulinzi juu ya wanadamu wao, wanashindwa kuweka ulinzi juu ya wananchi, wanashindwa kuweka ulinzi? Wekeza nguvu kwenye ulinzi, kwa sababu uhai wa mwanadamu ni muhimu sana kuliko chochote kile ambacho tungeweza kukitegemea. Uhai wa mwanadamu ni muhimu sana. Mwanadamu anapofariki harudi tena, harudi tena. Lilikuwa ni swala kuwekeza nguvu kwenye upande wa ulinzi, wananchi waishi kwa raha katika nchi yao. Lakini sasa leo wananchi mpaka kutembea usiku tunaogopa. Inapofika mahali taifa likawa hivyo, Mungu anakuwa ana no way out afanye nini? Ndio maana tukaona kama matukio yanatokea, afu sisi tunajibariki tu ya kwamba ni Mungu, ni mpango wa Mungu, ni Mungu ametaka hivyo, ni siku zake zimefika. Hapana, hapana. Tukae chini taifa tujifikirie kwa nini matukio yamezidi na watu ndipo wamezidi kuwa na matukio yamezidi kuendelea. Swala ni kwamba maovu Tanzania yamezidi, vitu kupanda bei. Ukijaribu kukosoa na kuweza kuweka sawa viongozi wetu wa nchi, wewe ndio unakuwa kuwa adui. Maisha sio hayo, sio hayo, sio hayo. Luka 6:31.
Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Kama mnavyotaka watu watendee, nanyi watendeni vivyo hivyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wote na kamati kwa ujumla, taifa hili tunalo jambo la kuliangalia kwa jicho jingine, lakini kama tukiendekeza ulegevu huu na mambo yanayokuwa yanaendelea, vifo vitaendelea kushuhudiwa vingi sana katika taifa letu. Lakini kwa matukio ambayo yamezidi kuendelea Tanzania, ifike mahali tukae chini tufikirie ni wapi ambapo tunakosea, tunakosea wapi, utendaji wetu unakuaje, ndio umepelekea taifa linavyofika likafanya maovu sana kwa Mungu. Siku zote Mungu alipoangamiza taifa na kuanza kuwaua watu ni pale ambapo wanadamu walifanya maovu na walipokuwa wakiambiwa hawakuweza kugeuka na kuweza kutubia. Hapo ndipo Mungu hasira yake iliwaka na akaona ya kwamba no doubt anayo haja ya kuangamiza wanadamu. Kwa hiyo yote yanaendelea juu ya nchi ya Tanzania, vifo na vitu kadha wa kadha, ni wazi ya kwamba maovu yetu yamekuwa ni mengi. Tutubu nje napo mwisho wa kila mwanadamu upo. Chochote unachokipanda utakivuna, aidha kwa kuchelewa ama kwa kuwahi, lakini mavuno yake yapo tu. Amen.